Tunafumukana. Amen. There are people here that I want them to say hi. My mother is here, appreciate her. No, we can do better than that. So mom, just wherever you are, wave to us and say hi, and you know the Lord will be faithful.
Happy New Year.
Happy
Happy New Year.
Happy New Year.
Happy New Year too.
I'm happy to see you and I pray for you.
Amen.
Hallelujah. Praise the Lord.
Amen.
Brian, just say hi in the Lord.
Hallelujah.
Amen.
Happy New Year.
Happy New Year to you too.
God bless you.
Bwana Yesu asifiwe. I have my daughter here, my biological daughter. Arise and say hi. Niko na wajukuu hapo wawili. Mpige makofi mazuri sana. Shida yenu mnaniangalianga na mnanikaa ni kama mnanishuku. Hebu tusalimie.
Praise God.
Amen.
Praise God once more.
Amen.
Happy New Year. Happy New Year.
Happy New Year to you.
I'm Angela Mbone na nimefurahi sana kufika mahali hapa. Nishaifika hapa once kama hii church iko na 2 weeks hapa. But sasa leo ndio nilikuja na let's hope tunaweza kuwa pamoja.
Hallelujah. Put your hands together and celebrate the Lord. Alafu niko na wajukuu wangu, sijui kujeni hapa nyinyi wajukuu wangu. Kuna mvulana hapa aliniambia nataka kukuwa daktari when I grow up, na mwingine akasema when I grow up I want to be like you. Sasa bado sijajua kuna wenye wanataka kuwa mapasta siku hizi tena. Kuja utusalimie wewe, utakuja hapo ulisema unataka kuwa like me. So wewe peke yako ndio nitakuruhusu tu ushike kipaza sauti. Mpigie makofi mazuri sana. Hebu ambia watu wewe ni nani? Look at them.
Praise God.
Amen.
Praise God again. My name is Clinton.
You can add something else. Siwaambie na nimebarikiwa na Happy New Year.
Nimebarikiwa na Happy New Year.
Amen. Mpigie makofi mazuri sana. Yeah, hallelujah. Minister Joseph, just say hi. We love you, we love you.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Happy New Year. I'm so blessed to be here. Mungu awabariki.
Ako na 17 years saizi. Oh, 19, sorry. 19, msishangae. Bado ni mwanafunzi na anaimba vizuri. Amen. Na ni mtoto wa kwetu pia. Hallelujah. I want to release those who are going. Najua waimbaji bado mnataka kuimba, si ndio? Na mtakuwa na nafasi ya kuimba. Lakini I know Angela maybe she wants to run and cook. Baba ameenda kazi ama kwa nyumba? Ako kazi? Oh wow. Praise the Lord. I want us to read the Bible, the book of John. I hope this year is not going to be a normal year for you. I called this meeting for leaders, and I wanted us as leaders to come and eat together. The Bible said that when the apostles sat down, they ate together and they increased in number. Amen. And that's why I said when we're beginning the year, I want to sit with my leaders. And that's why this meeting was very private. Bwana asifiwe. Hakuna mtu mwingine anajua apart from you unless umepeana leakage. Bwana asifiwe. Ilikuwa private na tuliamua tu kisiri, tukae tukule pamoja, baadaye tuombe na tuende nyumbani. Amen. Samahani sana, nimeona vita vingi. Pole, jana niliwanyima kesha. Nimeona hizo vita zote. Mmenisamea? Simuseme tu mmenisamea na ishe. Sasa nikisema mmenisamea na unaniangalia hivi, mnataka nijiue? Am I forgiven? Hai jamani. Niwalipe ndo mnisamee? Am I forgiven?
Yes, you are.
Asante. So mwambie wale wengine ambao wameudhika sana, haikuwa kupenda kwangu, lakini mtakuwa na kesha mingi sana hii mwaka. Bwana asifiwe. I want to read the book of John. Pigia ndugu yangu makofi mazuri sana. Pamoja wakiwa na Lennox wameng'ang'ana sana. Hao jamaa wanang'ang'ana sana kuhakikisha tunafanya mambo maajabu maajabu. Amen. Nawashukuru sana wote ambao mmetupikia. Chakula chenu kimekuwa kitamu sana. Labda ningejua ni mgani alipika mmoja hivi, ningefikiria vingine, lakini sasa kwa sababu sijui, wacha ni assume tu mwenye alipika they are married. Amen. John chapter number 21 verses 1. Afterward, Jesus appeared again to his disciple by the Sea of Tiberias. It happened this way. Simon Peter, Thomas called the Didymus, Nathanael from Cana of Galilee. Let me skip that one. I am going out to fish. I am going out to fish. There is Peter's. Simon Peter told them, and they said, we will go with you. So they went out and got into the boat. But that night they caught nothing. Hallelujah. I want you to believe with me in this scripture in this way. I don't know mbona mjawasha zile taa zingine Lennox, ama mmetaka watu wakae kwa giza. Unajua ni vizuri nikiona watu.
Vizuri na inakuwa kwema. So here in this scripture, the Bible is writing that Jesus had died. And when Jesus died, he had the disciples. And the disciples were tired because the master was not around, and they thought of having a fresh start. Tell your neighbor, fresh start. This year we are having a fresh start. And sometimes a fresh start is very painful. And the Bible says that when Jesus had died and the disciples remained alone, they sat together and Peter told them, "I am not remaining here, I am going alone." Na sina level sio pumbavu this year, I don't entertain. Muende mkae huko nje. This year I'm very serious. If you're in church, you're in church. Anything nilisema simu na kupiga piga kelele kwa kanisa yangu mpeleke kwa ng'ang'a huko. Bwana asifiwe. We are building a church and a great foundation. Kuna kuzoeana hapa. So Jesus and the disciples were two friends. But now Jesus has left and the disciples have thought that this man made us fishers of men and the man is leaving. So we have to go back to fish what? Fish. Bwana Yesu apewe sifa. And Peter is the one who said, the other disciples didn't know what Peter meant. Peter had betrayed Jesus, and Jesus told him that you will deny me three times. And Peter said, "Master, you don't know whom I am. I love you so much. In the prison, I will go with you. And any person who will want to kill you, before they kill you, they will kill me first." And that is why while they were on the way, and somebody began to bring issues. One of the disciples questioned, "Should we bring fight?" And Peter did not say yes. He removed the sword and brought down an ear of one of the people around. Amen. And after doing that, Peter expected Jesus to say, "Let us release war." But Jesus picked the ear and returned it back. And Peter looked at Jesus and wondered, is this man okay? But one thing Jesus told Peter, he did not Peter throw away the sword. He told Peter, put it back because some people need the sword. Hallelujah. So Peter had to take back the sword where it was. When they were walking, Peter was looking at what was happening to Jesus, and Jesus was doing nothing. Peter became weak. And the Bible says he began to follow Jesus at a distance. Bwana asifiwe. There are people, you begin your year very well, but the things you wrote down yesterday, they are not happening, and you begin to walk far away from God because you've been in church, you've been praying, and the things you've been praying for, they are not happening. And that is why you decide to walk far away from church. Some people mnakwazwa na washirika wenzenu ambapo inawafanya mnaanza kutembea mbali na kanisa. Weka mkono wako juu useme mwaka huu sio mimi. Mwaka huu natembea na kibali ya Yesu. Maandiko yanasema walipokuwa wanaendelea, wakafika mahali Yesu akaanza kuulizwa maswali, akaanza kupigwa akitemewa mate. Biblia inasema Petro aliyekuwa anamfuata kwa umbali akaenda akaona watu wamewasha moto, wasaliti wamewasha moto, akaenda kuota moto na wao. Biblia yangu inasema pakatokea a damsel. A damsel is a small girl, a weak girl in a generation. And the Bible says the damsel looked at Peter and he told Peter, you are talking, it is not that far from that man. Before Peter responded, another one said, even your walking style. And Peter said, no, I wish you knew I don't know that guy. Praise the Lord. Again, when Peter did this, he responded the third time. The cock crew. When you look at that video, you will see Jesus raising up his eyes looking at Peter. When Peter looked at Jesus, he walked up from where he was seated. He went in another place and he had a fresh start. He had a fresh start after betraying Jesus. Some of you began the year and you felt as if, Lord, I will show up every day in the ministry. Lord, I'll be praying every day. And because of life situations, you began to walk away from the Lord. Child of God, in 2026, you can have a fresh start with Jesus. And the Bible says, after Jesus was died, after Jesus was placed in a tomb, Peter again had to make another fresh start. And the fresh start was, because I only know one thing, that the thing I know Business. And the Bible continues to write and say, if the disciples told Peter, you will not go alone. You have been the person we have been looking over. So when you fall, you are falling together. And that night, my father was telling me that when they were fishing, they got nothing. Only shittle did they release. They believed that Jesus had resurrected. And the Bible said that Peter really wanted to go and tell Jesus sorry. But before he even met Jesus, Jesus had ascended to hell. Peter did not have opportunity to tell God, I am sorry. So one day Peter akawa anakaa na wasiwasi moyoni, akikumbuka alimsaliti Yesu, hata kama ameenda kuvua samaki, akikumbuka nimemsaliti Yesu mwaka wa 2025, anashangaa ni nini nitafanya. Wakati mwingine unakosananga na mtu, wengine mlikosana na wazazi, ulipofikiria kwenda kuomba msamaha ukagundua wamefariki, ikakuwa too late. Nimekuja kukuambia there is a fresh start. Wengine mlikosana kwa ndoa zenu na ikakuwa too late wewe kurejesha, maana mke alikuwa ameenda, maana mume alikuwa ameenda. Biblia inasema siku moja walipokuwa wameenda kuvua samaki, walisikia sauti ikiitana ikisema, what do you have? Wakadhania ni mtu wa kununua samaki. Peter akasema, we are yet to get anything. Sauti ikasema, take the net and cast on the right side. Walipoweka pale, Biblia inasema samaki wakajaa ndani, na Biblia inaenda ikisema kana kwamba John akamwambia Peter, this is the Lord. Na maandiko yanasema Peter akajifunika gunia, akajitumbukiza ndani ya maji akielekea penye sauti imetokea. Kuvaa gunia inamaanisha nini? E Bwana, nilikukosea, ninafunika uovu wangu. Wengi wetu tulikosea Bwana mwaka uliopita. Funika uovu wako, tumbukia ndani ya maji. Biblia inasema Yesu akaangalia, akaona wanafunzi wote wamesimama, lakini yule aliyemsaliti ako ndani ya maji, na akamwambia, come Peter. Petro alipoenda akataka kwanza kuambia Yesu, nimekuja kusema pole, lakini Yesu hakusikiza hiyo story. Yesu akamuuliza Peter, do you love me? Alifikiria kana kwamba anataka kunikumbusha nilimsaliti. Maandiko yanasema Peter akasema, yes master, you know I love you. Yesu hakumwambia remember what you did for me. Sometime you hurt your girlfriend, when you go to tell her I'm sorry, anaanza kukumbusha hekaya za zamani, anakuambia wewe mwaka jana ulinifanyia hii, wewe mwaka fulani ulinifanyia hii. Wengine wenyu mliwachwa kwa makosa ambayo mlifanya 5 years ago. Biblia inasema Yesu hakuuliza the pastor, akamwambia Peter, if you love me, feed my sheep. Peter, do you love me again? Akasema, master, what can I do to make you know that I love you? Yesu akamwambia, attend to my flock. Biblia inasema kana kwamba alianza kupewa mandate. Peter akashangaa, why are you not judging my pastor? Child of God in Shiloh today, God will not judge your past mistake. Arise and shine, for the glory has come. Sahau ulitoa mimba, sahau ulienda kwa ndoa ya wenyewe, sahau ulifanya fitina, sahau uliiba mwaka jana. There is a new start somewhere. Unaweza anza tena mwaka unapoanza. Somebody can have a new beginning. Somebody can walk in the realms of the Lord. Wachana na yaliyopita, wachana na maadui waliopita. Isaya akatuandikia akasema, forget the former things, for I the Lord I am about. 2026 the Lord is about. Arise in your feet and begin to tell God, I bury my pastor. If you can pray, somebody remove all the chairs. I want to see people moving. Sahau dhambi zako, wacha kujiona muovu. Yesu hawezi akakuuliza yale uliyotenda. Yesu anaacha na wewe sasa. Ambia Bwana, mwaka unapoanza, Bwana anza na mimi tena, Bwana anza na mimi tena. Baba, nilikukosea mwaka uliopita, lakini mwaka huu my Father, anza na mimi tena. Usikubali mwaka huu ukapitwa ukiwa kwa dhambi ya kale. Usikubali mwaka huu